Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Chama cha ACT Wazalendo kimesema Zanzibar inahitaji rais mwenye uwezo wa kulinda na kuheshimu katiba na sheria kwa mwaka 2025 badala ya kuwa anayetumia rasilimali za nchi kwa manufaa binafsi. Hayo yamesemwa na mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho Ismaili Jussa Ladhu wakati akizungumza katika kongamano la vijana wa chama hicho lililofanyika hoteli ya Golden Tulip Zanzibar. Aidha, amesema Zanzibar inahitaji rais mwenye kuaminika na mwaminifu kwa nchi yake, asiyetumia mamlaka ya serikali kufanya biashara badala ya kuongoza nchi.
Huyu aliyopo sasa mngeweza kumtegemea akafanya alivyofanya Mheshimiwa Othman Masoud? Na leo nyinyi mashahidi, miaka miwili na nusu sasa, lini mmewahi kumsikia kafungua mdomo anatetea haki za Zanzibar kwenye muungano? Sasa sisi tunataka 2030 tuwe na rais anayeonea fahari Zanzibar, aliyokuwa tayari kujitoa muhanga kwa ajili ya Zanzibar yake. Kwa hivyo tunaposema ndugu zangu kwamba tunataka tufike huko, tunasema kwa sababu tunao watu, tuna ushahidi wa viongozi walipopewa dhamana katika nafasi zao wameacha alama mpaka leo, na mnashuhudia wamevuruga vya kutosha, lakini mpaka leo tu uchache uliobakia ni kwa sababu ya misingi aliyoijenga Mheshimiwa Othman Masoud. Kwa hiyo unachosema, tuna rekodi ndani ya ACT ya viongozi wengi tu waliopewa nafasi wakathibitisha uwezo wa kufanya mabadiliko.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu wa uenezi na mawasiliano ya umma wa chama hicho Salumu Bimani amesema chama cha ACT kitaendelea kuhoji nani aliyeidhinisha kuvunjwa kwa uwanja wa Amani na ujenzi kufanyika bila kutangaza zabuni kinyume na sheria za nchi.
Mambo mengi yanafanyika nchi hii, ukiulizwa unafukuzwa. Sisi hakuna wa kutufukuza na tutaendelea kuuliza. Tutaendelea kuuliza fukua fukua ya nchi hii inayofanywa imegharimu kiasi gani na zimetoka wapi na kalipwa nani. Tutaendelea kuuliza masala haya. Tutaendelea kuuliza uwanja wa Amani wa bilioni 57 karuhusu nani, kwa mamlaka yepi na kwa sheria ipi, na kwa nini taratibu zimekukwa katika nchi. Tutaendelea kuuliza. Tutaendelea kuuliza miti hii, bustani hizi zilizopandwa, kila kitu kilichotengenezwa kwa gharama zinavurugwa, gharama zake atazilipa nani, na nani mhusika, na nani karuhusu kufanya utaratibu? Haya tutaendelea kuuliza, na mengine na mengine tutauliza mpaka wananchi wa nchi hii wahakikishe wanawaondoa CCM Oktoba 2025 kwa kura.
Mshauri wa chama hicho Mansuri Yusuf Himid amesema hivi sasa nchi imepata ahueni tangu Rais Samia Suluhu Hassan kushika wadhifa huo kwa kushuhudia demokrasia ikiimarika na misingi ya utawala bora.
Hatma ya nchi hii iko mikononi mwenu, lakini mnahitaji kutambua nchi hii ilipotoka, tulipo na nini hasa tunahitaji na aina gani ya uongozi tunahitaji ili tuwe nchi bora zaidi yenye haki sawa kwa wote mbele ya sheria, nchi isiyokuwa na ubaguzi na nchi ambayo inajenga matumaini kwa vizazi wa kizazi chake. Tunahitaji kuwa na chaguzi zilizokuwa huru na zenye haki, kwa sababu bila ya uchaguzi uliokuwa huru na wenye haki hamwezi kuwapata viongozi mnaowataka, na ikiwa hamwezi kuwapata viongozi mnaowataka, ndio mnapata takataka, na ndiyo hali tuliokuwa nayo sasa.
Uchaguzi wa Jecha walitia mpira kwapani wakaenda nao mbio. Mwaka 2020 hapakuwa na uchaguzi. Lakini je, tuvunjike moyo na hayo? Hapana. Hatuwezi kurudi nyuma. Lazima tupambane na kusimamia haki zetu na tuhakikishe kwamba CCM inaondoka madarakani.
Naye makamu mwenyekiti wa chama hicho ambaye ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Othman Masoud Othman, amesema uhuru wa mahakama umekuwa ukiingiliwa Zanzibar, jambo ambalo ni hatari katika kuendeleza sekta ya uwekezaji visiwani hapa.
Zanzibar hii ina tatizo na Zanzibar namna mahakama inavyoendeshwa. Mahakama ndiyo mama wa haki katika nchi. Unapokwenda mahakamani ukawa huna uhakika wa haki yako, wewe raia unategemea mgeni atakuwa na uhakika wa haki yake? Na kama hana uhakika yeye kaja hapa kuchuma, kaja kufanya biashara, kaja kuwekeza. Kama hana uhakika na mfumo wenu wa mahakama na mfumo wenu wa kutoa haki, mnadhani kwamba ataweza kuja kuwekeza? Mwenye pesa haji. Wanaokuja tunaita sisi ni off-roader. Mnafahamu jamani off-road? Katika hizi gari manake ziko gari za kutembea mjini tu, na hizi ndo zitakuwa na thamani kubwa kweli kweli, wanazijua watu wa mjini, kabila tukufu. Lakini kuna gari za kuendea porini. Hii ndio utatembea nayo porini. Huwezi kuichukua gari yako kabila tukufu ukaitia kwenye pori, kwa sababu kwanza haitoki, haikutengenezwa kwa hilo. Na mimi nakwambia mwenye pesa yoyote ni sawa sawa na gari hii iliyoundwa kutembea mjini. Haji pahala ambapo ni kwa ajili ya gari ya off-road.
Kongamano la vijana wa chama hicho cha ACT Wazalendo wamezindua kampeni ya Zanzibar na Mimi, Mimi na Zanzibar katika kuelekea mchakato wa katiba kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2025.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.